Inakuwaje? Karibu kwenye chemba ya Clouds TV na Clouds Digital. Mimi naitwa Anderson Dixon. Time yako ndio hii hapa kupata zile info zote ambazo unastahili kuzipata. And of course time yetu ndio hii hapa kuweza kujua vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na uzazi, pamoja na afya ya uzazi. Yes, leo tutapata darasa kidogo la kuweza kujua ni namna gani unaweza ukajitunza ili mwisho wa siku usije ukapata athari zozote kwenye via vyako vya uzazi ama kwenye maisha yako ya kimahusiano. Kaa nami ili uweze kuenjoy a lot of the good stories. Leo kwenye chemba tumebarikiwa kuwa na one of the beautiful lady, anaitwa Dr. Edna, si ndivyo?
Yeah.
Huyu ni mtaalam wa masuala mazima ya afya ya uzazi kwa mwanamke pamoja na mwanaume. Hongera sana kwanza kwa hilo.
Asante sana.
Unajua kikawaida mimi nimezoea kuona watu wengi ambao wanakuwa wanashauri kuhusiana na afya ya uzazi, mara nyingi wanakuwa ni watu wazima kidogo, umeelewa? Lakini nimekutana na pisi moja hivi ya kwenda kabisa ndio inatoa darasa.
Mm.
Nataka kujua yani why uliamua fani hiyo na si kitu kingine?
Ni kwa sababu nahisi ni kitu ambacho nilikuwa natamani kukifanya kwa muda mrefu.
Yeah.
So, ni kitu ninachokipenda pia.
Okay. Watu wengi ukiwauliza ambao wanafanya baadhi ya vitu, ukiwauliza watakwambia wao wanafanya vile vitu kutokana na changamoto ambazo waliwahi kukutana nazo wao wenyewe.
Nilipenda tu. Mm.
Excuse me. Natamani kujua kwa upande wako, kulikuwa na changamoto yoyote ulikutana nayo either kwako au kwa mwenza wako kwenye afya yake ya uzazi ukasema ngoja niende nikasomee ili kuwasaidia na wengine?
Ya, mimi nilipata changamoto, lakini ilikuwa sio changamoto ya mfumo mzima wa uzazi.
Yeah.
Nilipata changamoto ya vidonda vya tumbo.
Yeah.
Vilinitesa sana.
Mm.
Kwa hiyo, nilihangaika huku na huku kwenye kupata tiba.
Mm.
Nilivyopata sehemu sahihi iliyonisaidia kutatua changamoto yangu, nikaona, ya, ngoja ni deal ni ili niweze kusaidia na watu wengine.
Yeah.
Lakini sasa nikajikuta, badala ya kusaidia watu wenye vidonda, nikapenda kusaidia watu wenye matatizo ya uzazi.
Mm. Okay. Hivi matatizo ya uzazi ni yapi?
Matatizo ya uzazi yako mengi.
Yeah.
Yaani kwa mwanamke ana matatizo yake na mwanaume matatizo yake.
Yeah. Ana matatizo yake.
Kwa hiyo inakuwa inategemea, yaani matatizo ya uzazi yapo kote kwa mwanamke na mwanaume.
Yeah. Cases nyingi ambazo mimi nimekuwa nikizisikia mara kadha wa kadha, unakuta wanakwambia labda mwanamke anaposhindwa kupata ujauzito, mara nyingi kesi zinakuwa ziko kwa mwanamke, watasema mgumba na nini, lakini kuna wanaume pia ambao hawawezi kuzalisha.
Mm.
Mwanaume asiyeweza kuzalisha huyu anakuwa na shida gani? It means tunasema sperm zake zinatoka kama kawaida, ila zinakuwa hazina nguvu, ama nini ambacho kinakuwa kinatokea yeye kushindwa kuzalisha?
Mara nyingi wanaume ambao hawawezi kuzalisha wanakuwa wana shida ya sperms.
Okay.
It's either ana low sperm count au mbegu zake ni nyingi lakini zinakuwa hazina vichwa au hazina mikia, kwa hiyo haziwezi kuogelea mpaka kwenye mji wa mimba wa uzazi wa mwanamke.
Yeah. Mm. Mm. Mm, okay. Na hii ndio imekuwa mara nyingi unakuta sometimes si mwanamke anakuwa na hiyo changamoto, ni mwanaume.
Yeah, inawezekana sometimes tatizo linakuwa sio kwa mwanamke, linakuwa ni kwa mwanaume.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lakini kwa sababu tayari Kiafrika huu wa Tanzania tumeshajenga ile mentality kwamba mwanamke asipozaa shida ipo kwake na sio kwa mwanaume.
Okay. Mm. Yeah, kwake.
Na unakuta mwanamke anaweza akamwambia mwanaume wake twende tukajaribu kupima, mwanaume anakataa, anasema mimi sina shida, shida ipo kwako.
Okay. Yeah. Sina tatizo. Yeah.
Lakini kiukweli mwanamke akienda kufanya check up hana tatizo lolote.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo tatizo pale linakuwa lipo kwa mwanaume.
Kwa mwanaume. Yeah.
Akienda kupima anajikuta ana shida ya hizo sperms na vitu kama hivyo.
Mm.
Yeah.
Okay. Kwenye uzazi wa mpango, kuna namna ambavyo mwanamke anaweza akaeka vijiti ama akafanya namna zozote zile kuweza kuzuia mimba kuingia.
Mm.
Lakini pia kuna hawa wanaume ambao unakuta ana watoto 6, 7. Kuna njia yoyote ya uzazi wa mpango ambao mwanaume anaweza akaitumia kumsaidia na yeye kutowapa mimba? Kwa sababu unajua wakati mwingine mwanamke ndo anayepokea, mwanaume ndo anayetoa.
Mm-hmm. Mm.
Mara nyingi huyu anayetoa hakuna ile tiba yake ya kumfaidia yeye asiwe anatoa hizo mbegu.
Hakuna. Yaani tofauti na kumwaga nje au kutumia kondom, hakuna.
Na unajua ubaya ukiwa unamwaga nje kuna ile raha unakuwa unajikatisha mwisho wa siku. Yes.
Yeah, ipo. Ni kawaida ndivyo wanaume mnavyosema.
Mm.
Kwa mimi sijui exactly kwamba mkimwaga nje hampati raha au mkimwaga ndani ndo mnasikia raha.
Yeah. Mm, mm. Mm. Yeah.
I don't know, lakini iko hivyo.
Mm. Mm, okay.
Yeah.
Natamani kujua kingine pia tukija kwenye afya sasa ya mwanamke.
Mm.
Sasa hivi imekuwa ni kama trend wanawake kubadilisha wanaume mara kwa mara, yani leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu. Hii inaweza ikaathiri chochote kwenye afya yake ya uzazi?
Mwanamke ambaye anakuwa na mahusiano Mengi hauwezi kumlinganisha na mwanamke ambaye ana mahusiano mamoja, yani ana stick kwenye na mtu mmoja.
Yeah. Na mtu mmoja. Yeah.
Mwanamke mwenye mahusiano mengi ana possibility ya kupata changamoto za magonjwa mengi ya uzazi.
Mm. Yeah.
Anaweza kupata mafungus, PID, sometimes hata zile kuwa unapata sperms za kila mwanaume inaharibu pH yako ya uke.
Mm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo utajikuta wewe hauishiwi na changamoto za fungus, kunuka sehemu za siri, kupata hizo PID, UTI sugu ni jambo la kawaida sana kwa wanawake kama hao.
Okay. Okay. Mm. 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 Mm, okay. Na kwa mwanaume?
Mwanaume anayekuwa na wanawake wengi
Wanawake wengi yani anapita na huyu na huyu. Yeye pia inakuwaje kwake kwenye afya yake ya uzazi? Kuna athari zozote au ziko tu kwa upande wa mwanamke?
atayakwaa tu maradhi.
Okay.
Unakuta mwanaume anapata hivyo hivyo, yani infection za UTI, gono, matatizo kama hayo, lakini kwa mwanaume haiathiri sana kama kwa mwanamke.
Yeah. Mm. Okay. Sasa hivi kwa baadhi ya mabinti wamekuwa wakitumia vitu vya manukato kwa ajili ya kuleta harufu nzuri kwenye sehemu zao za siri pindi anapokutana na mwenza wake. Hii ina athari yoyote pia katika njia zao?
Of course vinaathiri sana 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 sana, kwa sababu anapokuwa anatumia manukato au anatumia hizo nini shabu, anatumia sabuni kujisafisha sehemu zake za siri, kwanza inapunguza pH ya uke.
Mm. Shabu, yeah. Mm.
pH ya uke ikishuka ni rahisi sana kwa mwanamke kupata mashambulizi ya bakteria wabaya ukeni, ambao ndio hivyo wataenda kusababisha hizo fungus, wataenda kusababisha PID na vitu kama hivyo.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Lakini pia anapokuwa anatumia hivyo vitu ni anakuwa anajiweka kwenye namna ambayo hawezi kukwepa swala la uke wake kuwa mpana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tatizo la kujamba wakati wa kufanya tendo la ndoa, yani kutoa ile upepo, anakuwa anajamba, linakuwa ni la kawaida sana.
Mm. Okay. Mm.
Au kupata majimaji, kuwa anatoa majimaji yenye harufu mbaya, kwake inakuwa ni swala la kawaida.
Mm. Okay. Kwa namna ya kudhibiti hii ni kutotumia kuwa makini.
Ni kutotumia kabisa, lakini anapoona anapata changamoto za fungus za mara kwa mara, PID za mara kwa mara, ni muhimu au ni jambo zuri kumuona mtaalamu wa afya ili atibu changamoto.
Mm. Mm. Okay.
Lakini sio akijisikia miwasho au akiona anatoa harufu mbaya anatumia sabuni au anatumia maji ya moto, anazidi kujiharibu badala ya kujitibu.
Okay. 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 Hivi kikawaida sperm za mwanaume zinaweza zikawa zina kilo ngapi?
Hazina kilo.
Yeah.
Mils moja ya bao la mwanaume linakuwa linabeba mbegu za kiume almost milioni 15 mpaka milioni 30.
Mm. Okay.
Mils moja, yani mils moja ya bao la mwanaume.
Mils moja.
Kwa hiyo hazina kilo, yani mils moja inabeba mbegu.
Okay.
Kwa hiyo ni sio nyingi, si huwa mnatoa tu kidogo. Si huwa mnatoa
Kuna muda ukikaa sana wiki mbili wiki tatu mzigo huu hapa wa kutosha.
kichupa kinajaa. Ya, lakini kikawaida shahawa za mwanaume au mbegu za mwanaume ni zinabeba, I mean shahawa zinabeba mbegu za mwanaume milioni 15 mpaka milioni 30.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwanaume anapokuwa chini ya hapo, anatoa bao lake moja linakuwa lina chini ya hapo, yani anakuwa na milioni 14, 13 kushuka chini.
Okay. Yeah.
Ndio hao wanaume ambao wanakuwa wana changamoto ya kutokumbebesha mimba mwanamke.
Okay. Zinakuwa bado hazijakuwa za kutosha.
Yaani wewe tayari upo kwenye changamoto ya hiyo low sperm count.
Okay. Kuna siku kwenye page yako Instagram ulikuwa unazungumzia ni namna gani ya kuweza kufanya raundi ya pili kwa mwanaume. Wanaume wengi wamekuwa wakikutana na hiyo changamoto ya kushindwa kufanya raundi ya pili. Natamani kujua vitu gani wanatakiwa kufanya ama vyakula gani wanatakiwa kula ili anapokuwa kwenye kazi aweze kuifanya kazi vizuri.
Okay. Kwanza kuna utofauti wa hiyo raundi ya kwanza yenyewe wanayoifanya.
Okay.
Kuna mwanaume raundi ya kwanza inajitosheleza, yani na mwanamke anaridhika.
Mm.
Kwa namna nyingine sio lazima ufanye hilo bao la pili, lakini je, hilo bao lako la kwanza linajitosheleza?
Mm. Okay.
Kwa mwanaume ambaye anaenda raundi ya kwanza anafika dakika 45, huyu hata asipofanya raundi ya pili ni sawa, kwa sababu ametumia muda mrefu sana.
Mm. Mm, okay. Yeah.
Kwa hiyo ni lazima apumzike, anaweza akapumzika kwa muda mrefu pia akaendelea.
Mm. Okay.
Lakini kuna wale wanaume ambao ndo anafanya raundi ya kwanza dakika 2 au sekunde, dakika 3 kamaliza, alafu baada ya hapo hawezi
Mm. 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 Mm.
Kuendelea.
Kurudia tena, yule ndo mwenye changamoto sasa.
Okay.
Yaani anayefanya kwa muda mfupi sana na kurudia kwake tena inakuwa tatizo, yule ndo ana changamoto.
Ngumu. Yeah.
Kwa hiyo ukishakuwa kwenye hali kama hiyo, vyakula haviwezi kukusaidia.
Yeah. Okay.
Yaani kwa kiasi kikubwa vyakula haviwezi kukusaidia, labda uwe na consistency ya hali ya juu.
Mm. Mm.
Yaani uzingatie ulaji na uwe ni mtu ambaye unaweza kutengeneza hizo smooth za baadhi ya vitu vikavu ukawa unatumia.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo ili uje ukae sawa itakuchukua muda mrefu sana tofauti na ukija kwenye tiba.
Mm. Okay.
Ya, kwa hiyo watu kama hao huwa tunawashauri tu tafuta mtaalamu ambaye wewe utaona yuko sawa, na sio kila dawa unatakiwa utumie.
Mm. Okay.
Kwa sababu kuna dawa za kuboost wanaume wanatumia.
Mm-hmm. Yeah.
Badala ziende kuimarisha mfumo wako wa uzazi, zinazidi kulegeza mishipa yako.
Mm, okay.
Kwa hiyo watu kama hao sio vyakula. Mimi siwezi kumshauri mtu ambaye yupo kwenye hiyo hali atumie vyakula peke yake.
Mm. Mm. Okay. Sasa mtaalamu wa tiba anakuwa anampa nini? Kuna dawa ndo anatakiwa kumpatia au?
Mara nyingi huwa tunatumia supplement.
Ah, okay. Koni zipo.
Yeah, yeah, zipo.
Hazina madhara.
Kabisa kabisa, kwa sababu sio dawa zenye kemikali.
Yes.
Yeah.
Lakini unakuta wakati mwingine si kwamba mwanaume anashindwa kurudia raundi ya pili, labda huyo mtu aliyokuwa naye anashindwa kumfanya aweze kurudia raundi ya pili.
Yeah, inachangia pia kwa asilimia kubwa sana.
Yes. Yeah. So mnashauri labda kabla hujaonana na daktari labda ujaribu kwa mtu mwingine alafu uone.
Hapana.
Mm.
Hapana.
Yeah.
Kama wewe huwezi kufanya tendo la ndoa vizuri na unajiona kabisa anayesababisha mimi nisiweze kufanya tendo la ndoa ni yeye, ni lazima kutakuwa kuna kitu katikati.
Mm. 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 Mm.
It's either mna migogoro au wewe mwenyewe labda kuna vitu una tamaa, labda kuna vitu umeona kuna wanawake umeshawatamani, yani unaanza kumuona kuna namna kama yule mwanamke wako hayuko sawa.
Yes. Yeah. Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo huwezi kufanya tendo kwa muda mrefu.
Hakutoshelezi. Yeah.
Lakini kama unajijua mna migogoro, ni vizuri kufix kwanza kabla hamjaanza kufanya tendo la ndoa, yani mkaondoa tofauti zenu ndio mkafanya tendo la ndoa.
Okay. Yeah. Yeah. Okay. Ni cases zipi ambazo unakutana nazo mara kwa mara kwenye kazi yako hii?
Yeah. Kwa upande wa wanawake au wanaume,
Tuanze na wanawake alafu tutamalizia kwa wanaume pia.
cases nyingi za wanawake huwa ni changamoto za harufu mbaya ukeni.
Okay.
Harufu mbaya, PID na mafangasi haya ndo sana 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 kwa upande wa wanawake.
Mm. Mm. Na okay. Na hii imekuwa ni changamoto kubwa kwao. Kuna wengine unakuta wametulia tu na mtu mmoja lakini wana hiyo shida.
Yaani hana mahusiano na watu wengi lakini ana hiyo shida.
Yes. Yes.
Inategemea sasa, inawezekana hana watu wengi kweli, lakini huwa anatumia hizo njia tulizozisema awali.
Okay.
Anatumia sabuni kujisafisha, anatumia maji ya moto kujisafisha, anaweka mashabu ukeni.
Yeah. Mm.
Kwa obviously ni lazima atakutana tu na hizo changamoto.
Hivi ni kweli ule msemo unaosema ya kwamba ukitaka kujua harufu ya uke wa mwanamke unaweza ukaupata kupitia mdomo wake unavonuka?
Hapana. Hapana. Yaani kwa nini inakuwa kwanza ndo nimesikia kwako.
Haihusiani.
Wewe ulisikia wapi?
Kweli? Na si unajua sisi watoto wa kiuni. Kwa hiyo hivi havihusiani.
Ah, hapana. Hapana. Na kuna ule msemo wanasemaga sijui ukimwangalia mtu mwanamke mdomo wake ndivyo alivyo.
Mm. Chini.
Mimi nasikiaga tu watu wanaongea, lakini sijawahi kupata, yani sijawahi kuona kama ni vitu ambavyo vina ukweli wowote.
Yes. Na kwa utafiti wako?
Hapana, sijafanya utafiti wowote kwa sababu mimi naona ni mambo ya kufikirika tu.
Okay. Ah, ni sawa na ile ya vidole vya mwanaume ukivitazama ndivyo alivyo.
Ehe. Au ukimuona mwanaume mrefu na huku sijui chini ana watu wana maneno.
Eh. Mambo ni mengi sana. Na kwa upande wa wanaume, changamoto ambazo huwa unakutana nazo au si watu ambao wanaletaga kesi zao mara nyingi?
Hao ndio sana, kwa sababu hao ndio ninadili nao 90%.
Okay.
Kwa hiyo hao ndio wana matatizo mengi kuliko.
Wanaume wana shida gani ya uzazi?
Hawawezi kupiga tu show
Ah, wanaume wengi sasa hivi hawawezi kupiga show.
kabisa. Yaani wengi wengi wengi. Yaani wengi.
Kweli?
Wengi sana. Yaani wanao ni kwa mfano ukipita kwenye page yangu wana comment sana matusi wengi.
Eh. Yeah.
Wengi sana, yani wananitukana. Kila nikiongea wanatukana. Lakini wanaonitukana ni wachache kuliko wanaonitafuta wana shida.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hawawezi kupiga show, mtu anaenda dakika 2 kamaliza, hawezi kurudia tena.
Shida ni nini? Yeah. Hii inatokana na nini kwa ambaye anatutazama sasa hivi ili aweze kujifunza?
Mara nyingi sana wanaume wanapitia hizi changamoto kutokana na kujichua.
Unakuta mtu alikuwa zamani huko boarding ametumia miaka yote huko shule anafanya masturbation.
Okay. Yes. Okay.
Au ukubwani pia hivyo hivyo anafanya masturbation.
Masturbation.
Kwa hiyo nafikia ile kipindi anakuwa na mahusiano, anataka kustick na mahusiano.
Yeah.
Pale ndo anagundua kwamba hawezi kushiriki tendo la ndoa vizuri.
Mm.
Tayari mishipa yake inakuwa imeshaathirika. Either imesinyaa, haipokei damu ya kutosha, kwa hiyo hawezi kufanya tendo vizuri.
Okay. Ah, kwa sababu anakuwa anaibana na mikono, si ndivyo?
Of course, mkono ni mgumu ukilinganisha na uke wa mwanamke.
Okay.
Umeumbwa kwa tishu laini sana.
Yeah, okay. Yeah.
Kwa hiyo anapokuwa anatumia mkono, afu mkono ni wa baridi.
Yes.
Uke wa mwanamke una joto kali sana. Kwa hiyo anapokuwa ametune saikolojia yake, yani akipiga punyeto anaweza kupiga kwa muda mrefu sana, hamna joto lolote, hamna ulaini wowote kwenye mikono, anatumia sabuni au mafuta.
Okay. Yeah. Mm, mafuta.
Kwa hiyo anapokutana na mwanamke, lile joto la uke linashindwa, yani mishipa inashindwa kuhimili lile joto, anajikuta amemaliza.
Ah, shida kubwa iko hapo. Nini kifanyike sasa?
Ipo hapo.
Tayari mtu ashapiga sana za kutosha na tayari ana hiyo changamoto. Ushauri wako ambao huwa unawapa ni nini?
Ushauri ambao mimi huwa ninawapa kwanza, mwanaume ambaye alikuwa anafanya masturbation au bado anaendelea na anataka tiba, huwa ninamshauri kwanza aache, akae miezi 3 mfululizo bila kufanya hicho kitu.
Yeah. Mm. Unawezaje kuacha?
Lazima tu, yani kama ambavyo alianza, unajua hicho ni kitu ambacho huwezi kumwambia mtu tu kuanzia leo usifanye, tayari yuko addicted.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hawezi kuacha yani hapo hapo on the spot.
Mm.
Ni lazima akae yeye mwenyewe aone kwamba hichi kitu ninachokifanya tayari kimeshaniletea madhara, kwa hiyo ninatakiwa nikiache, kwa sababu nisipokiacha kitaniathiri zaidi.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni yeye mwenyewe tu kujitengenezea mazingira ya kutokufanya hivyo.
Mm.
Asikae peke yake muda mrefu, kujifungia ndani, akiingia kuoga aoge haraka atoke.
Mm. Okay.
Yaani akijifungia kule chooni muda mrefu atashawishika tu, atachukua sabuni.
Anaweza akapata ushawishi. Oh.
Kwa hiyo aoge haraka atoke, ajichanganye sana na watu.
Okay. Okay.
Kama alikuwa anaangaliaga hizi porn aache, kama ana video kama hizo kwenye simu yake afute, yani ajitengenezee mazingira yeye mwenyewe kwanza kuacha.
Yeah. Afute. Okay.
Yeah.
Okay. Na si rahisi namna hiyo kama ambavyo unazungumza, right?
Ni ngumu sana.
Yeah.
Ni ngumu sana. Yaani ni sana. Ni kama tu mtu ambaye tayari yuko addicted na madawa.
Yeah.
Ni hivyo hivyo. Sasa wale wanaenda soba, yeye hana soba.
Mm. Mm.
Kwa ni yeye mwenyewe tu kujitengenezea hayo mazingira ya kuacha, afanye mazoezi, azingatie mlo.
Mm.
Kwa akikaa ile miezi 3 ameweza, ndo tunaanza tiba.
Okay. Na tiba inaweza ikachukua muda gani mpaka mtu kukaa sawa?
Inategemea na namna ambavyo ile hali imemwathiri. Kuna mtu anaweza akatumia dozi mwezi mmoja akarudi sawa.
Okay.
Kuna mwingine miezi 3, 4, 5, inategemea na umeathirika kwa kiasi gani.
Okay.
Yeah.
Na hilo swala ulisema kuna mtu mmoja namfahamu ana changamoto hiyo. Yes. Nadhani baada ya kipindi nitakupa namba zake uweze kuongea naye. Anatutazama pale mbele, anaitwa Kisanga, ni mtaalamu sana ya mambo.
Okay.
Kimwacha dakika 2 tu kamaliza shughuli yake.
Okay.
Tuje kwenye huu upande sasa wa afya ya uzazi yenyewe. Mabinti wengi wamekuwa wakipata changamoto ya kupata ujauzito ama baadhi yao. Hii pia inaweza ikawa inatokana na changamoto labda za kiafya ama changamoto za uzazi.
Yeah. Wanawake ambao hawawezi kushika ujauzito, unakuta wengine wana uvimbe kwenye kizazi, wengine wanakuwa wamekaa muda mrefu na PID.
Mm. Yeah.
PID ukikaa nayo muda mrefu sana inaenda kukuletea shida kwenye shingo ya kizazi.
Okay. Yeah. Yes.
Kwa kushika ujauzito kwako kidogo itakuwa changamoto.
Mm.
Kwa wanawake wengi wanaokuja wananiambia mimi hizo shida, mimi sina vipimo. Huwa tunamshauri nenda kafanye check up kwanza, wajue shida iko wapi.
Mm. Okay. Mm.
And then kuanzia pale ndo tutaanza matibabu. Lakini wengi wanakuwa wanapitia hizo changamoto, ana uvimbe, ana mahormone imbalance, ana ma PID, ma UTI sugu, umeshakaa na UTI miaka nenda rudi.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo ni hivyo.
Hivi tunaziita oral sex, kufanya mapenzi kwa njia ya mdomo yana changamoto yoyote kiafya? Ndo starehe yangu kwa mfano. Mimi sasa ili nione nimefanya, Kuna vitu lazima nivifanye. Inakuwaje hiyo?
Okay, kwanza kuna ile oral sex, yani tunaingia mwanzo mwisho tunafanya kwa kutumia mdomo au ninakufanyia blowjob
Ile ya mwanzoni tu ile kupata pressure ile, yes.
ile tu ya mwanzoni pap.
Alafu baadaye tunaendelea.
Okay. Alafu tunaendelea.
Yes.
Ina shida?
Hapana, haina shida kama mwanaume yupo kwenye hali ya usafi. Hana changamoto za maradhi, hana gono, hana UTI, yani hana hizo changamoto.
Mm.
Ni sawa kabisa.
No.
Lakini changamoto inakuja mwanaume akiwa ni mchafu.
Mwanaume anakuwaje mchafu?
Hawaogi wakatakata. Wanatoa harufu mbaya. Yani sehemu ya mwanaume ile kwenye korodani huku kwenye mapaja, si ni sehemu ambayo inapata joto sana.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo pale hata bakteria wako wengi sana.
Okay.
Ndio. Sasa unapokuwa hujisafishi, alafu tumekutana tunataka kufanya tendo la ndoa, mimi nikakupa hiyo
Mm. Yes. Tunasema kutuma salamu.
okay, jina jipya, kutuma salamu, mimi nitaondoka na bakteria wako wabaya hao, nitawahamishia kwenye kinywa changu, itaniletea shida baadaye.
Yeah. Okay. Okay.
Lakini pia kama una changamoto tayari za gono, kisonono, sijui kaswende na nini, obvious lazima itaniathiri.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Ni situation hata mimi ambayo ilishia kunikuta. Kwa wanaume wajitahidi tu kuwa wasafi.
Okay.
Ukijiona una changamoto, kuna mwanaume anakuambia nikikojoa nasikia mkojo unauma, lakini akiona yuko kwenye ile hali anaenda kununua Panadol anameza, au anapotezea, anajua tu itakaa sawa, au anaenda duka la madawa anapewa tu vidawa anameza, anajua itakaa sawa, lakini kumbe tatizo liko ndani.
Mm. Mm. Yupo sawa. Ndani.
Kwa hiyo utajikuta wewe unafanya hivyo, unamfanyia mpenzi wako and then unaondoka pale matatizo.
Yeah. Na maradhi. Na kwa mwanamke pia iko hivyo hivyo.
Ya, kwa mwanamke ndo sana. Yaani kwa ukikutana na mwanamke ambaye ana changamoto za hizo za UTI, PID, mafangas, kukupata wewe ni rahisi.
Mm. Yeah.
Shida tu inakujaga kwa mwanaume akipata, kwa mfano ukakutana na mwanamke mwenye UTI, mwanamke anaweza kukaa na UTI hata miezi 3, 4, 5, 6, 7, afu akawa yuko sawa.
Okay.
Haumwi, halali kitandani.
Yes.
Ikikupata wewe usiku mnaoshiriki tendo la ndoa, asubuhi imereact tayari.
Okay.
Hiyo ndio inakuwaga mbaya. Kwa hiyo mwanamke anaweza kukaa na tatizo kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu.
Ya, lakini wewe ukishiriki naye usiku, asubuhi lazima tu utaanza kuona utofauti.
Umepata. Sasa natamani kujua hivi unajuaje kwamba huyu mwanamke huyu ana UTI?
Huwezi kujua.
Ngumu.
Yaani ni ngumu.
Mm.
Utajua sasa ukishafanya naye alafu hiyo wiki ukaanza kuona mkojo hautoki, ukitoka unauma
Matokeo. Okay. Okay. Changamoto.
sana.
Najaribu bado kuimagine. Sema lakini ndo vizuri inakuwa inatusaidia kwa sisi wanaume kuweza kutoka kupona kwa haraka. Kwa hiyo nikiona hizo dalili nikitumia dawa itabidi nimpe na mwenzangu pia atumie.
Wote wawili.
Okay.
Yaani changamoto za uzazi huwa hatuangalii kwa upande mmoja.
Okay.
Unless wewe na yule mtu hamna chochote, yani mlikutana, yani ile wanasemaga nini?
Mm.
Hit and run one time alafu basi.
Mm. Mm.
Lakini kama ni mtu wako ni lazima mpate matibabu wote.
Mm. Mm. Okay.
Ukijikuta wewe una UTI ni lazima muende mkapate dawa wote za UTI wewe na mwenzio.
Mm. Okay. Na mwenzangu. Hivi ni staili gani nzuri za kufanya ambazo zinaweza zisilete changamoto ya uzazi?
Kwenye tendo la ndoa style hakuna.
Yes. Eh,
Yaani isilete changamoto kivipi? Labda kama mwanamke unaishiriki naye, ukiwa unashiriki naye kuna wanawake ambao wamekaa na PID muda mrefu, akishiriki tendo la ndoa anapata maumivu hapa chini.
eh. Okay.
Sasa mtu kama yule huwezi kufanya naye ile inaitwa mbuzi, sijui mbuzi kagoma kwenda, itamuumiza sana, yaani ataumia sana.
Mm.
Kwa mtu kama yule anafanya tu kifo cha mende tena taratibu.
Okay.
Yeah.
Na katika staili nzuri ambayo unamshauri mtu awe anaifanya mara kwa mara ni ipi? Kwa ubobezi wako.
Mtu wewe anaifanya mara kwa mara.
Yes, yani hiyo inaleta pressure kwa mwanamke na mwanaume wote kwa pamoja.
Sasa hiyo ni si kila mtu na machaguo yake. Hapo labda nijizungumzie mimi sasa.
Tutatamani pia tujue kwa upande wako.
Kila mtu ana namna ambavyo anapenda. Kuna mtu anapenda kifo cha mende tu, yaani kuna mwanamke yeye ndo style yake.
Mm.
Ukimwambia sijui geuka, pinduka, weka mguu juu, weka chini, anaona unanisumbua, sitaki hayo mambo.
Unanichosha. Yeah. Mm.
Lakini kuna mwanamke pia hawezi kukaa hiyo style moja, like mmeanza mpaka mmemaliza akae kifo cha mende.
Mm.
Yaani yeye atakusumbua.
Mm.
Yeye anajua style zake.
Yeah.
Nikikaa vipi na enjoy. Kwa hiyo yeye ndo atakwambia mimi niweke hivi, atanyanyuka atakwambia niweke hivi, hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hapo kumshauri mtu afanye style gani ataenjoy siwezi, kwa sababu kuna mtu anapenda kifo cha mende sijui, kuna mwingine anapenda hiyo doggy style, kuna mwingine anapenda sijui Kuna moja nilisikia leo wakati napita pita, kuna mdada na nitaipost.
Mm. Yeah. Yeah. Okay.
Alisema akiwa anafanya tendo la ndoa na mpenzi wake, staili anayoipenda ni inaitwa helikopta.
Helicopter.
Sasa akaulizwa mnakaaje, yani mnakuwa wote mpo angani au inakuwaje?
Yeah.
Akasema a siwezi kukwambia, lakini hiyo ni staili mpya. Kwa hiyo kila mtu ana staili zake, kuna wengine wanagundua mpya.
Okay.
Yeah.
Safi. Nimependa ambavyo umeweza kuelezea vizuri kabisa na natumaini kila mtu ameweza kupata darasa la kutosha la kuweza kujifunza namna gani unaweza ukajikinga na maradhi ya afya ya uzazi ya kwako, hii kwa mwanamke na mwanaume, na wakati mwingine inaweza ikaleta shida kubwa zaidi kama msipokuwa makini na kama msipojitunza vile ambavyo inatakikana. Mimi naitwa Anderson Dickson, ulikuwa wakati mzuri sana kwenye Chemba na nimekuwa nikipiga story na Dr. Edna.
Yeah.
Umekuwa wakati mzuri sana wa mimi na Dr. Edna kuweza kupiga story na tumejifunza vitu vingi sana kuhusiana na afya ya uzazi. Kiukweli nikupe pongezi za kutosha. Umetupa darasa zuri. Nimepata kujua vitu vingi sana ambavyo mwanzoni nilikuwa sivijui na nimeweza kuvijua, na natumaini kwa mtu ambaye ametazama sasa hivi atakuwa amepata nafasi nzuri ya kuweza kujifunza zaidi na zaidi, na kama ulikuwa na changamoto yoyote basi hapa tayari ushapata darasa la kutosha, lakini unaweza kumcheki Dr. Edna kupitia Instagram, Facebook na Twitter kwenye mitandao yake na kuweza kujua namna gani anaweza kukupatia huduma nzuri zaidi. Mimi ni Anderson Dickson, asante za kutosha kwa Kisanga kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. Asante kwa kila mtu ambaye amehakikisha Chemba inakuwa fresh kinoma noma. Till next time, bye bye for today.